Karibu katika jina la Yesu Kristo, ili tukaweze kuendelea tena kujifunza neno la Mungu. Sehemu hii ya tatu ya kukombolewa na kuokoka. Niita APOSTLE NICODEMUS na itakuwa baraka. Kupona na kukombolewa. Nataka tuangalie kitabu cha Marko. Marko mlango wa kwanza ule mstari wa 40, tuendelee kidogo. Hii Biblia yangu ni habari njema. Andika anasema, mtu mmoja mwenye ukoma alimwendea Yesu, akapiga makoti akamwomba, ukitaka waweza kunitakasa. Huyu jamaa alikuwa na ukoma, lakini huyu jamaa ni kama alikuwa anajijua. Akasikia Yesu anaponya watu, lakini akaenda akapiga makoti na akasihi Yesu akasema, Yesu, ukitaka unaweza kunitakasa. Ukitaka unaweza kunitakasa. Hivyo tu. Huyu mtu ni kama alikuwa anaelewa wazi, anaelewa vizuri ya kwamba hii ukoma hii ni laana. Sasa hakuenda kuponywa tu, alienda atakaswe, wamtakase. Akaambia Yesu, Yesu, ukitaka waweza kunitakasa. Mwenyewe anasi Yesu, waweza kunitakasa. Ni kumaanisha anaelewa wazi ya kwamba hiki kinachomkula anakijua. Wewe na mimi pia inafaa tukaelewe ya kwamba kuna vitu ambavyo tuko navyo na inatakiwa tuvielewe. Usikae tu mtu tu waje kuanga yeye mlango. Tulia mpaka nitafungua. Kuna vitu ambavyo inatakiwa uelewe. Na ndio unaona Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi ya 51, Daudi anasema ninajua mimi mwenyewe makosa yangu na dhambi zangu. Daudi anasema hivyo. Anasema ninajua makosa yangu na dhambi zangu. Na anaambia Mungu ya kwamba Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Na anaambia Mungu, nimezaliwa mahali pabaya. Sasa huyu mtu anapiga magoti na kusema waweza Bwana kunitakasa. Ni kumaanisha anajua ya kwamba ako na laana. Hii ukoma si bure, ni laana. Anaelewa mwenyewe, akili yake inamwambia hii si bure. Lakini sasa sisi siku hizi tumejifanya hatuelewi. Ili mpaka unataka mchungaji akwambie chenye kinakukula na unakijua. Huyu alijua, hata Yesu alikuwa anajua laana yake, lakini hakuacha Yesu amwambie. Mwenyewe alisema, ukitaka tu Baba unaweza kunitakasa. Tena hakutaka kuelezea Yesu maumivu yenye anaumia. Alikuwa anajua maumivu. Tena hakutaka Yesu amtabirie, Yesu amwambie vile ukoma imekuja. Yeye alijua tu, huyu Yesu anajua Ndio takiwa ujue wewe na mimi ya kwamba Yesu anajua tayari mashida zetu, lakini anataka tukamwambie nini tunataka. Huyu jamaa anasema, Yesu ukitaka weza kunitakasa. Hii mambo yenye tuko ndani, wapendwa, Yesu anajua, lakini Yesu anataka tuchoke nayo, tuchoke nayo. Lakini umeenda mbele za Bwana, umekuja kwa mhubiri, umeenda kwa mhubiri wako, lakini haumwamini eti kwa sababu hajakuambia chenye kinakula. Na wewe unajua tu wazi ya kwamba mwaka huu tangu uanze umepika reja fulani na fulani. Unajua tu kwa mwezi huu tangu uanze umefanya mbaya na mbaya. Sasa wewe inatakiwa tu uende mbele za Bwana. Huyu jamaa ajitambue kwamba huu upungufu ni wake, akasema Bwana, ukitaka weza kunitakasa, unioshe. Na hiyo inasaidia Yesu, inasaidia Mungu kuelewa ya kwamba hii hali ambayo tuko ndani imetuchosha na hatuitaki. Lakini kuenda kunyamaza tu, tumeenda kwa nabii kutabiria. Na ndio unaona Mungu anaachilia miroho za utambuzi siwatanganye, sitanganye watu, kwa sababu watu hawajielewi. Lakini huyu jamaa anajielewa. Na hii sasa ameanza safari ya kukombolewa. Safari ya kukombolewa, kitu cha kwanza uelewe. Uelewe mwenyewe. Nuhu alielewa ya kwamba katika vizazi vyake, Nuhu alielewa ya kwamba katika kizazi chake ambacho kimekufa na maji, hakuna mtu alijenga madhabahu. Na ndio utakiwa uangalie tangu Mungu ajenge madhabahu katika kitabu cha Mwanzo 3:21 kuanzia mstari wa 7 pale, wakati alizungumza na Adamu na Hawa kama wameasi, Mungu akajenga madhabahu. Akajenga madhabahu, akatoa sadaka, akawatengenezea nguo na akaweza kuwafika hiyo nguo. Ilikuwa ni sadaka hiyo, na penye ilitengenezwa pale ilikuwa madhabahu, na hiyo ndio ilikuwa madhabahu ya kwanza. Tangu wakati ule tukakuja, tulikuwa na mahali ambapo Abel na Kaini walikuwa wanapeleka sadaka zao pale pale penye sadaka ya Abel ilikubalika na sadaka ya Kaini ikakataliwa. Kulikuwa ni madhabahuni. Katika hiyo madhabahu, wakati Kaini aliua Abel, ukisoma maandiko kutoka pale mlango wa 4, Mwanzo mlango wa 4 kukuja mpaka Mwanzo mlango wa 6, watu walichanganyikiwa baada ya Abel kukufa. Hakuna madhabahu ilijengwa na hakuna mtu alitoa sadaka. Ukifanya hesabu mzuri ni kama miaka 9,000 hakuna mtu alijenga madhabahu na hakuna mtu alitoa sadaka. Wakati Nuhu alipata neema akaenda kwa safina, alitoka kwa safina, aliweza mwenyewe kuangalia nyuma. Mungu hakumwambia jenga madhabahu, mwenyewe alijenga madhabahu mwenyewe. Katika Mwanzo 8:20 aliondoka kwa safina. Baada ya kuondoka mwenyewe akajenga madhabahu, maana aliangalia nyuma, akaona kule nyuma tangu Kaini akufa, aliposikia historia miaka 9,000 iliyopita hakuna mtu amejenga madhabahu na hakuna mtu ametoa sadaka kwa Mungu, na hiyo ndiyo imeleta maji. Sasa alipotoka, kwa sababu anataka kukombolewa, amepata neema akapona, lakini anataka kukombolewa, alijenga madhabahu na akatoa sadaka. Alipotoa sadaka katika Mwanzo 8:21, maandiko yanasema Mungu akasikia harufu nzuri ya sadaka ya Nuhu, naye akasema sitaangamiza nchi tena kwa gharika. Laana ya maji ikaondolewa. Baada ya nini? Ya madhabahu. Nuhu hakuambiwa hakuna mtu, watu wamekataa madhabahu. Nuhu hakuambiwa kwamba baba yako na babu zako hawakujenga madhabahu. Yeye aliangalia nyuma akaona kasoro ni nini. Na ndio unaona huyu mtu ameona nyuma, ameona ya kwamba hii ukoma hii si bure, hii ni laana. Anasema Yesu unitakasa mwenyewe. Wewe naye neema yako yenye umepata hii, fika mahali ukomaa uanze kutumia akili, uangalie nyuma huko kuna kitu wamefanya watu, kitu gani watu wajafanya kwa Mungu. Kuna madhabahu ambayo ingine imechoka, inatakiwa ukiwaifanyia activation. Kama ulizaliwa kwa uhubiri, unaweza kuwa mtoto wa mhubiri na madhabahu yalienda off. Hata WhatsApp wana activate, Hata YouTube wana activate. Hata akaunti yako kwa panga ikikaa bila pesa wana activate. Unaweza kuwa umezaliwa kwa uchungaji, wewe ni mtoto wa mchungaji, watu wenyewe walikutangulia walihubiri, lakini hiyo madhabahu imekufa, inatakiwa ifanyiwe activation. Activation, wewe unakuja kuifufua kwa dhabihu ndio uende. Sasa madhabahu ya Shilo, wakati watoto wa Eli waliasi Mungu, madhabahu ya Shilo ilikufa. Wakati Samueli alikuja akapata mafuta pale, alitoka Shilo akaenda akaishi mahali panaitwa Rama na akajenga madhabahu mahali panaitwa Nayoti. Akaactivate kwa uwanja mwingine. Lakini wewe unasema tu mtoto wa mchungaji, mimi mtoto sio nani, baba yangu alikuwa askofu, baba yangu alikuwa apostle, baba yangu alikuwa basha, baba yangu alikuwa padri, na huko unakufa laana, unasaa walevi, unasaa uwezi, unasaa waongo, unasaa wenye waoleki na waoi, unasaa watoto hawasomi, na wewe ni mtoto ya bishop. Madhabahu ilikufa, takiwa ufanye activation. Hata ukifungua WhatsApp sasa hivi ama uende KCB ufungue account na umalize muda fulani bila kuweka pesa, itakuwa imekufa. Lazima uende uactivate. Kukutakaa na chini. Takiwa uangalie ni wapi kumeharibikia, lakini huyu Mungu hawezi kuacha watu wakawa walevi, wakawa wezi, wakawa wachanja, wakawa masikini, wakakufa, wakakosa ukali, wakakosa chai na maziwa, na ni watoto wa wachungaji wa Mungu. Haiwezekani. Huyu Mungu ambaye mimi najua haiwezekani. Akaunti yako ilikufa, ulibaki na jina. Takiwa ufanye activation. Huyu jamaa anasema unitakase Yesu. Ukitaka unitakase, maana anajua dhambi yako. Nani alienda kutabiria Nuhu ya kwamba jenga madhabahu? Nani alimwambia toa sadaka? Nani alimwambia chinja ile mnononono? Nani alimwambia? Alifunuliwa. Mtu wa Mungu, wakati umepata neema, itakiwa utapu neema ya kufunuliwa, ufunuliwe na ufanye kitu wewe mwenyewe kulingana na vile Roho Mungu amekuzungumzia. Huwezi kujichanganya tu unasikia mambo ya mapepo na usikii mambo ya Roho. Mstari wa 41, Marko 1:41 anasema Yesu akamwonea huruma. Yesu akamwonea huruma, akanyosha mkono wake akamkuza na kumwambia, nataka takasika. Yesu akamwonea huruma. Alipomwonea huruma akanyosha mkono wake. Yesu ni wa huruma, lakini anataka wewe na mimi tuchukue hatua, tujitambue kwamba tuko kwa shida. Tutambue ya kwamba tumesaliwa babaya. Vile Daudi anasema katika Zaburi ya 51 mstari wa 5 ya kwamba nilisaliwa katika hatia. Wewe na mimi nasi tujitambue ya kwamba tulisaliwa katika hatia. Kitu kujisifu sifu. Tunajua baba yangu alihubiri sana. Tunajua babu yangu ndiye alitoa uwanja ya kanisa. Tunajua babu yangu ndiye alisimamisha kanisa, alitoa eka moja kanisa, alitoa eka moja. Unaweza kuwa alitoa eka moja kwa kanisa na akatoa eka 10 wakafanyia kimira. Sasa eka 10 na eka moja kwa Mungu, hiyo eka 10 hiyo ilicancel eka moja ya Mungu. Inatakiwa uende ufanye activation. Na lazima unaye utoe na ujenge tena. Wakati unajitambua, Mungu atakupa neema. Yesu atakuonea huruma wakati umejitambua. Yesu anataka mtu mwenye anafanya chenye anajua. Mstari wa 42 nasema, Marko 1:42, mara ukoma ukamwacha mtu huyo akatakasika. Mstari wa 43, Marko 1:43. Kisha Yesu akamwambia aende zake upesi na kumwambia, angalia, usimwambie mtu yeyote jambo hili, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani na ukatoe sadaka kwa ajili ya kutakasika kwako, kama alivyoamuru Musa, kuwathibitishia kwamba umepona.
Aende na asiambie mtu, ila aende kanisani atoe sadaka kwa kuhani kama vile Musa alisema. Yesu ndiye anasema maneno hayo, aende asimwambie mtu, aende atoe sadaka kwa kuhani vile Musa aliweza kumwambia, aliweza kusema kuwathibitishia ya kwamba umepona. Wewe unatania huyu jamaa anathibitishia nani? Kwa sababu Yesu amemwambia asiambie mtu. Na vile amesema asiambie mtu, tena anamwambia aende atoe kwa kuhani. Kwa kuhani tu. Alafu katika kutoa huku anathibitisha, kuna watu anawathibitisha ya kwamba amepona. Nataka nikwambie hivi, maagano yaliyowekwa na babu zako, maagano yaliyowekwa na wa viongozi wa kwenu wa ukoo, makuhani wa giza na wakanga na wachawi, kimila zilizofanyika zikafanywa na wazee walioenda kabla ya wewe, hizo miroho ziko hai katika ulimwengu wa kiroho, zinakuona. Wakati hujaomba leo zinakuona, wakati unaenda kufanya dhambi zimekuona, ukienda kanisani zimekuona, zinakumaki, zinatembea na wewe usiku na mchana. Sasa Yesu alikuwa ameona hawa jamaa katika ulimwengu wa kiroho. Yesu alikuwa amewaangalia, ameona wameangalia huyu jamaa. Huyu jamaa wakati alienda akipiga makoti kwa Yesu akisema ukitaka, Yesu alikuwa ameona hawa jamaa, na hawa jamaa walikuwa wameangalia huyu mtu akipiga makoti. Wazee wa kwao walioharibu madhabahu, waliosababisha ukoma kukuja katika jamii, walikuwa hizo miroho zilikuwa zimeangalia huyu mtu wakati anapiga makoti, zimemwangalia. Yesu akiweza kumunyosha mkono, zilikuwa zimeangalia. Na Yesu alikuwa anajua wazi ya kwamba hawa jamaa, huyu jamaa haiko connected kwa madhabahu ya Mungu. Sasa inatakiwa kuwe connected, maana huyu jamaa ako connected kwa madhabahu ya kabila ya kwao ya ukoma. So Yesu akaambia huyu jamaa aende kwa kuhani atoe dhabihu, maana hii ukoma ilikuja kupitia kwa dhabihu ya madhabahu ya kimila ya kina huyu jamaa. Sasa Yesu akaambia enda, enda kwa kuhani. Wakati huyu jamaa alikuwa anatembea akienda kwa kuhani, mpendwa, nataka ujue kwamba hizo miroho za damu ya ukoo, miroho za jamii ya kwao zilikuwa zimemwangalia, zilikuwa zimemwangalia waone kama ametoka kwa madhabahu yao ama ametolewa tu ukoma. Maana kama ametolewa tu ukoma, wanaweza kumrudisha kwa madhabahu yao tena kupitia kwa ibada zao za kimila, naye akarejeshewa tena ukoma. Lakini ili kuweza kukansolu hizo dhabihu za madhabahu ya kwao na kukansolu hayo madhabahu ya kwao, ilibidi Yesu aambie huyu jamaa, enda kwa kuhani. Wakati alienda kwa kuhani, alikuwa anabadilisha kuhani wa kwao, anapokea kuhani mpya. Wakati alikuwa anatoa dhabihu, alikuwa anabadilisha dhabihu ya ukoo ambaye imeleta ukoma, analipa teni na kusema hii siitaki, sasa nataka msaada kutoka hapa. Wakati alikuwa anaingia kanisani, alikuwa anapinga madhabahu ya kwao, madhabahu yanapinga madhabahu, dhabihu inapinga dhabihu, kuhani anapinga kuhani, na huyu jamaa sasa anakuwa huru. Alikuwa anathibitisha. Nataka nikwambie mpendwa, ya kwamba kila kitu unafanya wakati haujaomba jioni, mapepo ya kwenu inajua haujaomba. Wakati haujasoma neno, mapepo ya kwenu inajua haujasoma. Wakati ukitenda dhambi, mapepo ya kwenu imekaa katika ulimwengu wa kiroho, inakuona kama haujafanya, nayo imekungojea. Wakati unatembea imekuona. Ndio Yesu anasema ya kwamba wathibitishie. Yeye alipoenda kutoa kwa kuhani, akathibitishia hizo miroho za kwao ya kwamba yeye ameama, yeye ameama. Nataka nikuambie mpendwa, kuhani na dhabihu na madhabahu inabadilisha madhabahu ya asili ya kwenu, ilete madhabahu mapya, na madhabahu mapya itaanza kuleta mambo mapya.
Barikiwa katika jina la Yesu Kristo. Endelea kufuatilia chaneli hii ya Mzabibu TV na uniombee usiku na mchana. Paulo anasema katika kitabu cha Waefeso 6:18 ya kwamba mniombee. Nasi watumishi wa Mungu tunahitaji maombi yenu. Wakati mnasikia neno hili, mtuombee. Maana Yesu mwenyewe akasema, nawatuma katika mbwa mwitu. Mtuombee ili tukaweze kupata neema ya kukaa na Mungu, ili tupate ufunuo huu. Tunapouleta hivi na upokee, utabadilisha kumbukumbu ya kwenu. Mungu akubariki sana. Niita Apostle Nicodemus.